Umeacha talaka mbili kwa sababu ni mshenzi, ni hivyo, hakuna maana nyingine. Ukimwacha talaka moja mwanamke anaachika, kwa nini uache mbili? Ushenzi. Hii ni nini? Hii ni aina moja. Huyu si ihsani. Ukimsikia mtu kamwacha mke wake talaka mbili, wewe usiulize, sema huyo ni nani? Ni mshenzi. Vyovyote atakavyokuwa, sema huyo ni mshenzi. Sasa akiacha talaka mbili mara moja. Sasa hii ni aina ya kwanza, ni si tasrihi bi ihsani, kwa sababu anaonyesha kukomoa. Sasa na anayefanya hivi ni nani? Ni mshenzi. Kumwacha talaka moja anaachika, kwa nini mwache mbili? Ni mshenzi. Eneo lingine ambalo vile vile kuacha kishenzi, Waarabu wanaita kwamba talaka bid'a. Maana yake Kiswahili ni talaka ya nini? Ya kishenzi, ndio maana yake. Na talaka sunni maana yake ni talaka iliyofuata utaratibu wa nini? Wa kisheria. Sasa eneo lingine vile vile ni kumwacha mwanamke akiwa katika hedhi. Ukimwacha mwanamke ni vitu ambavyo vinasababisha talaka kuenea kwa wingi sana. Mtu anataka akitaka kuacha hazingatii, haulizi wala nini, anatuma tu nini talaka. Ukimwona mtu kamwacha mke wake akiwa katika hedhi, huyo ni nani? Ni mshenzi, amefanya kitendo cha nini? Cha kishenzi. Ukitaka kuacha muulize kwanza mke wako, halafu ndio fanye nini? Uache. Sasa au unamwacha hayuko kwenye nini? Hayuko kwenye hedhi, lakini unamwacha katika tahara na tayari mlishakutana mkazungumza mazungumzo ya kiutu uzima. Ukifanya hivyo, ukimwacha katika hali za namna hiyo, wewe ni nani? Ni mshenzi, umefanya kitendo cha kishenzi. Sawa sawa. Jambo lingine vile vile katika talaka za kishenzi, ni mtu pale ambapo anafanya nini? Anamwacha, wamekorofishana, sijui ugali uchumi imezidi, sijui wale uko mapembe ya kuiva vizuri nini, anampa talaka, alafu akifika anamwambia chukua vyombo vyako nenda kwenu. Huu ni nini? Ni ushenzi. Na hii ni talaka ya kinini? Ya kishenzi. Sasa haya maeneo haya si nini? Tasrihi nini? Biihsani. Tunatakikana kwamba tumeoana kwa furaha, hata tunapoachana, inapotokezea kuachana, Sheikh ametuambia hapa ni jambo la nini? La kidharura. Wadharuratu tuqaddaru biqadriha, dharura hukadiriwa kwa kiwango. Imetokezea sasa, hakuna namna isiyokuwa sasa, hakuna usalama isiyokuwa watu watengane. Watengane, lakini watengane nini? Watengane kistaarabu, kisheria. Talaka ni talaka moja, abaki nyumbani kwa muda unaotakikana kufanya nini? Kubaki, ahudumiwe mpaka ida yake itakapofanya nini? Itakapomalizika. Alafu alhamdulillah, mpe kitoka nyumba afanye nini? Aende akaanze maisha, nawe tafuta mke mwingine. Huu ndio nini? Ustaarabu wa Uislamu. Lakini hujui sasa Muislamu ni upi na asiyekuwa nini na asiyekuwa Muislamu ni upi. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo tunapaswa kuwa na umakini nayo na kuyazingatia. Sheikh, naona naangalia, tunaona baadhi ya watu wanaanza kufanya nini? Wanaanza kusinzia. Nafikiri mimi nisimamie hapo, bampe tutakaa vizuri na Sheikh Ali, pengine ataweza kuzungumza naye wakati mwingine. Sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wasahbihi wasallam.
Barakallahu sheikhana.